Vijana wamechuana, wamefikia hizo top hizo ambazo mnaenda kuzisikia. Kwa hiyo tunakaribia fainali ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu wa pili. Itakuwa ni Ijumaa ndio tunafanya fainali zetu. Hiyo fainali zitafanyika Warehouse ambapo ni Next Door Arena. Ni hapa tu jirani ambako tulifanyia fainali zetu mwaka jana. Same same place tutakuwa. Kwa hiyo tunapenda tu kutaarifu kwamba tumefikia sasa karibia tunamaliza BSS yetu ambayo tuna BSS mwaka huu tunapeleka top 6 ambao mtawaona hapo. Zawadi ya mshindi wa kwanza ni milioni 20 kama tulivyosema tulivyoanza. Ya pili, wa pili milioni 3 na watatu milioni 1. Lakini hizi zawadi mara nyingi kama unakumbuka mwaka jana mshindi alipata zaidi ya milioni 20. Kuna wadhamini wanajitokeza na mwaka huu anaweza akapata hata 50 kutokana na ahadi tunazozipata kutoka kwa watu. Kuna watu wanagusika, wanatoa ahadi, wanakuja kuongezea zawadi. Mshindi wa mwaka jana alipata milioni 30 na akapata kiwanja cha eka 3 cha kujenga nyumba. Nafikiri mnakumbuka hivyo. Hamsemagi vitu vizuri, mnapenda tu skendo skendo. Huyu Razak ana kiwanja cha eka karibu 3, tulienda alipewa na kampuni fulani hivi. Kwa hiyo hapa mwaka huu hizo ofa kama hizo inaonekana zinaenda kuwa kubwa zaidi ya ile. Kwa hiyo tukae makini tuone itakuwaje. Kwa hizi ni zawadi ambazo ziko officially, lakini zitaweza kubadilika kadri siku zinavyosogea kwenda kwenye finali. Tunafanya tuseme duet. Suluhu hawezi kuimba gospel. Na huyu anaweza kuimba. Watafanyaje duet ambayo huyu anaimba gospel, huyu anaimba reggae? Do you know what the duet means? Haya, ataimbaje duet wakati yeye ameganda tu na gospel, ataimba duet ipi? Na Suluhu yeye anaimba nani, sicheki na wowote. Ha? Hiyo combination inakuja. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mazingira, na hiyo ndo msanii tunawajenga kuwa wasanii. Msanii ni mtu ambaye anaweza kuwa na genre zote. Akitoka kwenye mashindano anaweza kujielekeza anakotaka yeye, anaweza kujielekeza kwamba ni gospel, lakini amepitia mashindano, amejengeka kimashindano. Na wote inakuwaga hivyo. Sisi hatuna shida na gospel.
BSS pia tuliona mshiriki ambaye alijitoa akachukua pia headline. Anaitwa Abiudi. Alichukua headline sana. Wengine walipokea kwamba yawezekana judges ndo walikuwa sababu ya walimkwaza whatever and all that, kwa sababu mara nyingi huwa inaonekana hivyo. Yeye aliongea sana, tunatamani kujua upande wa BSS what really happened.
Na alipotoka akasema yeye ni mkubwa kuliko BSS.
Akawa na meneja. Ni watu. Abiudi tunampenda sana. Tena mimi ndio nilimshawishi aingie kwenye BSS. Kwa sababu Abiudi mnamjua ni mtu ambaye anaimba saluni, saluni anatembea. Tunamjua muda. Watu wengi wanamjua muda kwenye masaluni, barabarani, wapi. So nini nikamuona sehemu barabarani alikuwa anaimba, nikamwambia shiriki BSS, unaweza kufika mbali. Tena mtu nilokuwa naye master akasema huyu hawezi kushiriki kwa sababu hayuko stable. Mimi nikampa nafasi, akasema atakuwa sawa. Abiudi hata leo angekuwepo hapa, alijitoa mwenyewe. Alijitoa mwenyewe, ghafla tunaona ana manager, hatukujawahi kuona Abiudi ana manager na mzunguko yote ile na manager kweli. Kwa hiyo Abiudi in good faith alijitoa mwenyewe, alikuwa na issue zake na mpenzi wake. Na washiriki hawa unaweza mkawahoji kuhusu Abiudi, wote walikuwepo pale hawa wote. Unaona? Au nimpe mmoja aongelee.
If possible.
Haya, what happened to Abiudi? Usilembe sana.
Abiudi aliondoka kwa sababu ya simu ya mpenzi wake ambayo alikuwa na habari zake. Walikuwa na issue zao private, so walizungumza, na baada ya kuzungumza Abiudi ikabidi aombe kuondoka kwa ajili ya kwenda kumuona mpenzi wake. So aliaga kwamba jamani, mimi naondoka, but haturuhusiwi kutoka kambini, shaingia. So baada ya kuambiwa hilo alisema anawish kuondoka tu, regardless ya chochote ambacho kinaendelea. So he was allowed to go, maanake ukiondoka it's off you go. That's all.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na share naye room. Kwa hiyo Abiudi, we good with him. Aliamua mwenyewe kuondoka. Mpenzi wake alisema anaumwa. Alivyofika kule mpenzi akamwambia alikuwa amemiss tu.
Lakini jamii pengine
Akataka tena kurudi, lakini sisi hiyo mchezo huu hautawezekana. Nilipigiwa simu sana na one of his people, ambayo sio hata manager, somebody. He felt bad kwamba he wanted to come back. Lakini inakuwa haiko fair kwa sababu haya ni mashindano kama unavyosema. Kwa hiyo si sehemu ya mchezo mchezo. That's how he left. Lakini aliondoka mwenyewe na aliongea kwenye kamera. Na mimi nilivyoambiwa na mkuu wa kambi kwamba anataka kuondoka, nikamwambia mruhusu aondoke kwa sababu huwezi kulazimisha mtu kitu anataka kufanya mwenyewe, as long as sisi hatujamfukuza. Na alikuwa amefanya vizuri kweli kweli, alikuwa anaenda top 10.